You.
Amen.
Mwende na amani ya Bwana. Mungu awalinde njia. Mungu awakinge njia. Mungu alinde jamaa zenu. Akute amani.
Amen.
Ukute amani.
Amen.
Ukute salama.
Amen.
Ukute ulinzi. Utawala wa Mungu uwe juu ya waume zenu, juu ya watoto wenu, juu ya jamaa zenu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wamekwisha kuombewa, wamekwisha kuombewa. Lakini kuna mara wana neno hawa wamama na wababa wenyewe walichangachanga vitu yao. Akuya maisha ombewa. Lakini mkuu kama kuko mwenyeko na neno katikati yenu. Akuya. Mkuye haraka, kama hakuna tuombe tuende tuanze mwe. Kama mtakuwa na neno mkuye. Okay. Ule anawarepresente wote walishaombewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe sana. Neno la mwisho, tuna moyo wa shukurani sana kwa watu wote waliojitoa kwa kuchanga ama kuchangia vyombo vya mkutano wa ICRM. Tunashukuru sana Mungu na kuwashukuru wapendwa wote waliopata huo moyo. Bwana atukuzwe. Basi tulitumika pamoja na mama, yeye naye atatoa shukurani.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ahimidiwe. Nashukuru sana kwa kutupatia muda kidogo tu. Juu hivi tungesemewa tulidétourner vitu. Vitu iko mingi kule kudepo. Na watu wengi wametoa. Kuna makopo, kuna masahani, kuna vilinda, kuna masinia. Vitu ni vingi. Na kama kusema mbele ya watu, wale watu wenyewe walitoa vitu, watasema ule mama alidétourner vitu vyetu. Bwana nisamehe. Juu niliwawasia mingi wakubwa. Munisamehe.
Kumbe tunaarrange vitu.
Asante. Asante binayela kule papa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaarrange, wengine wangeenda wanarumia mioyo. Kwa sasa nini tena?
Asante, kila uko na filmu vipi vishakuwa.
Haleluya! Oituitembeana kamuwe bahero ntema balala. Kabebe bahero kutuma balala. Leo nini? Unaweza kapeleka upande wa kulia, akafyeka akafyeka, akakosa mwanamke wa kulima nyuma yake huko, ili shamba alitalimu. Kama huo baba yote balala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aeloe ni chombo moja, asijue basi wanaita nini. Ni upanga moja yenye iko hivi.
Kaoro.
Boro,
Boro, kaoro.
boro. Okay. Boro. Sote wametiaka kumutu mrefu kwa kukata nayo mangalala ya nani ya ndizi. Sasa iko anasema kwa kulima na ile inaomba kwanza uvunje mayani hivi, kisha ndio unaanza kata. Si vile? Na wakati kuna kata visiki iko inabakia, lazima nyuma ukuye mtu mwenye atapalilia. Juu anasema tusikuwe watu wa kwenda na vunja na kwenda na kata kukatakata bila kufuatilia vitu ambayo inabakia chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa mwisho wa mkutano wetu. Hata tusikie ndugu Augustin ambaye ni mwinjilisti ana neno la kusema.
Asante sana. Sikuje kutroubler fête, na kuja kufurahi na nyie.
Amen.
Mbele ya yote mnisaidie tupandishe mikono juu ya Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amena.
Haleluya!
Amena.
Haleluya!
Amena.
Asante sana kwa kupatia neno, Pastor. Sikukuwa nawazia kabisa kama ndapata hii wakati. Mungu asifiwe kama mimi napata wakati. Nilikuwa nakimbia sana, mimi nasema Mungu awakalishe kwanza, na mimi baraka ya nyuma nisikose. Kumbe nasikia pastor anasema eti haiko njoo wakati yenu ya kwenda, mlipasha kwenda mbele, sivyo? Nadhani ombi langu ndio lilituma nyewe mnabakia hapa. Ilibidi sasa mimi Augustin Bizimana natumika ku International Good Life hapa Baraka, ni bureau nilishaanza hapa Baraka. Nilipenda tu nishukuru kwa juu hii thème kwanza, kitu ya kwanza thème umoja. Matatizo ni mingi mwa nchi, umoja kama unakosa vitu mingi naharibika. Haleluya. Nilipenda tu niseme hivi, tujue mkichwa zetu. Mzungu wakati alikuja alisema diviser pour régner, na shetani pia anatumikisha hivi, mubagabule bashikwe na nguvu, ndiyo tutaweza kuwatawala. Na mpaka sasa mzungu akingaki anatumikisha, anapita mauyu, anapita mauyu, anapita mauyu, huyu haiko mwenzako, huyu haiko mwenzako. Lakini nisikia mafundisho ya hapa nikasema Roho wa Mungu iko hapa.
Amen.
Na tena nashukuru kabisa wapasta ambao waliwaza kwamba hii kitu tukaifikiria tu tunaweza mambo mengi. Na nitasema tena vraiment courage.